Vile nimeambia watu wa KCC, zamani walikuwa wanatulipia 35 shillings. Nimeambia KCC bei ya maziwa ni shilingi 50 kwa lita moja, ni shilingi 53, lakini hiyo shilingi 3 wale watu wengine wote wagawane, sijui nani broker nani wagawane 3 shillings. Shilingi 50 iende kwa mkulima, ama namna gani? Hiyo watu wengine wote wanaamuka usiku kukamua, wanatafuta pesa ya chakula, wanatafuta dawa ya ng'ombe. Sisi ndio tunafanya hiyo kazi yote, ama namna gani? So tumesema watu wengine wote wagawane 3 bob, 50 shillings iende kwa mkulima, ama namna gani? Sawa sawa. Na wasipofanya hivyo, muniletee habari hao watu wa KCC. Tumeelewana? Shilingi ngapi? 50 bob. Na wewe pia usikubali bro danganye. Mimi nimesema shilingi 50, wewe ukiwa shilingi 30, hata wewe kichwa yako si mzuri. Yaani iborie ichenge tu ichenge in amitwogik chebo tuga ilya ikeny yeityo nyikoite chego buch komakaitinye akinye in sawa sawa ama namna gani? Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, hiyo program yote ya kuzalisha chakula, hata ingawaje bei saa zingine inatusumbua sumbua hapa, lakini sasa tumehakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha Kenya, na nyinyi mmenisaidia sana. Unajua kuna watu walikuwa wananipigia kelele huko Nairobi, wanavaa sufuria kwa kichwa, wanamangamanga kwa barabara, oh, unga sijui nini, oh, unga sijui nini. Sasa ile bei walikuwa wanalalamikia 250 kwa nini hii korokoro hii. Sasa korokoro ni shilingi ngapi hapa? Si ni shilingi 100 ama namna gani? Sasa ndio mnaona wamekwama. Ile maandamano ya sufuria kwa kichwa imezimika, kwa sababu nyinyi mmefanya bidii, Mungu ametusaidia mvua, nyinyi mmefanya bidii, tumewaletea mbolea na sasa tumezalisha chakula ya kutosha. Hata mambo ya miwa hapa chini, tulikuwa tunaagiza sukari kutoka nje kwa miaka 30, lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ile mpango tumeweka ya mambo ya sukari, kampuni 17 tumefungua, kampuni zingine 4 tumepatia leseni watengeneze kampuni mpya, na sasa tumewapatia mbolea, wamezalisha miwa ya kutosha. Mwaka huu hatujaagiza sukari kutoka nje ya Kenya kwa sababu wakulima wetu wamefanya bidii. Tunaelewana jameni? Si ndio kazi mlinipatia? Si mlini kilimo? Maziwa bei imeongezeka, mambo ya mbolea imeteremka chini, mapato kwa wakulima inasonga mbele, kahawa imesonga mbele, chai imesonga mbele. Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Vile vile niliwaambia hapa ya kwamba tunataka tuwe na bima ya afya ambayo itahakikisha kila Mkenya, wewe ni tajiri ama maskini, wewe uko na kazi ama huna, wewe uko na uwezo ama huna, kila Mkenya apate bima ya afya ambayo itamwezesha akienda hospitali atibiwe, asiuze ng'ombe yake, asiuze mali yake. Hiyo matibabu ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Sasa tumebadilisha sheria, tumeweka program nzuri, tume roll out mambo ya universal health coverage, hiyo inaitwa Taifa Care, hiyo inaitwa SHA, na tumesema kila Mkenya ajisajili ili tuhakikishe ya kwamba zahanati yenu iko na dawa, iko na wauguzi, iko na vifaa, na mnaweza kwenda huko mpate matibabu na kila Mkenya aweze kutibiwa. Tunaelewana? Walituambia ya kwamba hiyo ni maneno haiwezekani, lakini kufikia sasa, kwa sababu program yetu inafanya kazi, Wakenya milioni 17,400,000 tayari wamejisajili kama wanachama wa SHA ndio waweze kupata mambo ya matibabu yao bila malipo yoyote. Wewe mwananchi wa kawaida ujisajili. Kama uko na uwezo, tutakuambia utalipa pesa ngapi. Kama huna uwezo, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na murejista kila mtu. Ile NHIF ilikuwa inashughulika mpaka na watoto wa secondary school peke yake, lakini sasa tumesema hata yule ako kwa tumbo ya mama, huyo pia tunampangia.
Huyo ako kwa tumbo, huyo amezaliwa, ule wa chekechea, ule wa primary school, ule wa secondary school mpaka university. Watoto wote tunawaweka katika bima ya afya. Wakigonjeka wanaenda hospitali, wanatibiwa na serikali ya Kenya inalipa. Kokas na maokas. Na mimi nauliza nyinyi, hii maneno yote mimi nimewambia nyinyi, mmejisajili ama mmekuja tu hapa kunitazama? Mmejisajili? Mmejiandikisha? Hebu nione wale watu wamejiandikisha. Ala, kumbe mko na network kiasi hiyo. Mi nimeona kuna watu hapa hawajajiandikisha. Mnangojea nani?